Hii ni sehemu ya 33 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe miongoni mwa mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 32 tulishia pale ambapo Kambangwa alimuomba mjomba wake namba ya Side Mafia. Lengo lilikuwa ni kuondokana kabisa na umasikini, yani kujipatia utajiri ule ambao Side alikuwa anazungumzia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 33. Bila kuchelewa, Kambangwa akazipiga zile namba alizokuwa ametumiwa, akazipiga bila mafanikio, hazikuweza kabisa kupokelewa. Hazikuweza kabisa kupokelewa namba zile. Akaipotezea na kisha kuanza safari ya kuelekea barabarani ambapo hakukuwa mbali na nyumbani. Hakukuwa mbali, ilikuwa anaelekea stendi ndogo ya daladala ilipokuwepo. Ilikuwa anaenda barabarani na aliondoka baada ya kumwaga mkewe. Akiwa njiani ndipo simu yake ikaanza kuita. Alihisi kwamba atakuwa ni Side, kwa hivyo aliitoa simu ile mfukoni mwake akiwa na furaha mno. Alikuwa na furaha sana baada ya kusikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama tu alikutana na namba ngeni. Alipokea ile namba. We nani? We nani? Nimekuta misikulu yako kwenye namba yangu na ishia na 51. Sauti iliyozungumza kupitia simu ile ilisikika ikizungumza haraka haraka. Ilikuwa ni sauti ilikuwa inazungumza kutoka kwenye ile simu. Mara simu ile ikakata. Kambangwa aligundua kwamba yule si mwingine bali ilikuwa ni Side. Alipoitazama namba yake alijua kweli ni Side, kwa sababu alikuwa amesema kwamba nambari yake ilikuwa inaishia na 51. Akampigia tena Side, akapokea. Alipokea simu ile Side. Vipi? Poa. Nazungumza na Side. Ndio, nani mwenzangu? Kambangwa hapa. Oh, Kamba boy. Oh, kumbe ni father, niambie bwana. Alizungumza Side akimuita Kambangwa father ya heshima. Salama tu father. Sasa father, tunaweza kuonana lini? Leo? Itapendeza sana kama ikiwa leo. Kuna mchongo wa pesa nini father? Alizungumza Side akionyesha furaha. Mchongo wa pesa ni utoe wapi father, wakati baada ya chupi ni tako? Nipo pombo karanga kaka, alizungumza Kambangwa kwa lugha ya kijiweni. Basi father, wapi sasa na saa ngapi tunaonana? Kwani wewe sasa hivi uko wapi? Nipo Temende tu na ganga njaa hapa father, maana mheshimiwa wakati ya gundu kweli maisha yamekuwa chuma still. Yani chupi kabisa, maana tukisema taiti tunakosea. Angalau hata taiti ni ndefu, lakini haya chupi kabisa, yani anaishia juu ya mapaja kabisa. Side alizungumza kwa lugha ambayo bila kuwa mdau basi huwezi kabisa kuielewa. Yalimfanya Kambangwa aliyekuwa akisikiliza simu ile kuwa bize na kicheko. Alikuwa anacheka tu Kambangwa, alikuwa anacheka maneno ya Side. Basi poa father, basi poa father, nitatokea hapo sio muda mrefu. Ngoja kwanza nikimbize hii tebino ndogo ya mtaani, wadogo zako hapate chochote cha kusukutua kinywani. Sawa father, utanicheki ukitoka huko basi. Poa father. Kambangwa akamaliza mazungumzo yale huku akibofya kitufe chekundu cha simu ile kuashiria kwamba alikuwa anakata simu ile. Aliweka mfukoni na kisha kuendelea na safari zake. Alifanikiwa kufika sehemu iliyokuwa anakwenda na alifanikiwa pia kujiunga na wenzake kituoni pale kuweza kupiga debe angalau aweze kupata 200 ya kusukuma maisha. Na baada ya kuhakikisha kwamba amepata kiasi cha kukidhi kwa siku ile, ndipo akaamua kumpigia simu Side na kumwambia kwamba anaelekea terminal. Muda mchache baadaye akawa tayari ameshakutana na Side Mafia ndani ya terminal kuu ya mabasi ya mkoa. Walikuwa wameshakutana tayari. Walikuwa wameshakutana tayari Side pamoja na Kambangwa ndani ya terminal ile ya mkoa. Niambie father, Side alizungumza baada ya kuonana na Kambangwa. Da. Salama tu father. Sasa naomba tukae faragha kidogo tuzungumze. Alizungumza Kambangwa akiwa anamwangalia Side. Father, unanitisha unajua. Inaelekea kuwa ni bonge la dili. Alizungumza Side huku akiwa anazipiga hatua kuelekea eneo ambalo lingeweza kuendeleza mazungumzo yale. Alizungumza vile Side. Wakafika katika eneo lile ambalo hakukuwa na watu wengi zaidi ya mmoja mmoja aliyekuwa akikatiza maeneo yale. Walifika maeneo yale na kulikuwa sehemu kulikotulia haswa. Father, maana inaelekea ni siri kweli kweli hii unalotaka kuniambia.
Alizungumza Side akiwa tayari kumsikiliza Kambangwa baada ya kufika katika eneo lile. Alizungumza tu vile Side. Ni siri kweli kweli Father, na ni mazito, lakini nahitaji msaada wako na usiri wako pia Father. Swala gani hilo? Side akazungumza akimtazama Kambangwa kwa makini mkubwa. Nilisikia ukieleza siku ile kwamba kwenu kuna utajiri. Sijui ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unanogesha kijiwe tu. Kambangwa alizungumza kwa sauti ya chini. Alizungumza vile Kambangwa kumuuliza Side. Side alicheka baada ya swali la Kambangwa. Father, ni kweli kabisa na wengi wanafanikiwa. Lakini Side akazungumza baada ya kumaliza kicheko kile, lakini alikatisha neno alikuwa anataka kuzungumza na kuanza kumtazama Kambangwa usoni. Alianza kumtazama Kambangwa. Kuna neno alikuwa anahitaji kuzungumza Side, lakini alikatisha na kumtazama Kambangwa. Alikuwa anamtazama tu. Kambangwa akakaa makini kuweza kumsikiliza. Side akaendelea kuzungumza. Utajiri upo, lakini ni utajiri wa masharti. Kama bahati yako ni nzuri, unaweza kukutana na masharti mepesi na vile vile hata magumu pia, kama bahati yako sio nzuri sana. Masharti hayo ni kama yapi kaka? Kambangwa akauliza swali huku akiwa anamtazama Side kwa makini usoni. Inaweza kutolewa kafara kiungo chako chochote cha mwili au kati ya wale unaowapenda pia, au vyote kwa pamoja. Inategemea na utajiri gani unaokuwa unaotaka. Kambangwa akayatoa macho yake pima kumtazama Side mara baada ya majibu yale. Hakika alimshtua mno, alishtuka mno na majibu yale. Kiungo unachoweza kukitolea kafara ni kama kiungo gani? Akaachia swali akiwa bado kwenye mshangao mkubwa. Inaweza ikawa usitumie uume wako kwa mkewe hadi unakufa, au hata kutumia utupu wako wa nyuma kuingiliwa, hali kadhalika kuuza mkono au hata mguu vile vile. Majibu yale yalimsisimua sana Kambangwa, akabaki kimya akiwa ameinamisha uso wake chini mithili ya mtu aliyekuwa na tafakari kitu. Kambangwa alibaki tu ameinama kama mtu aliyekuwa na tafakari kitu. Vipi Father, unataka ujitose nini tulete heshima mtaani? Side akamtupia swali ile huku akiwa na tabasamu. Ngoja niende nikatafakari zaidi alafu nitakupigia simu Father. Sawa Father, itabidi utafakari kweli kweli utoke na majibu ya kina, maana wale watu ukishaanza tu na wakikupata masharti yao basi si ruhusa kabisa kurudi nyuma. Kambangwa akatulia kabla ya kuzungumza. Alitulia kwanza kidogo. Sawa, nimekuelewa Father, ngoja nikafikirie zaidi. Alizungumza huku akianza kuondoka mahali pale. Sawa Father, fanya kweli tutoke kimaisha bana. Nadhani huwezi kuniacha mwanao ukifanikiwa. Side akazungumza utani ulioambatana na ukweli huku akiwa anacheka. Wakaagana, Kambangwa akaondoka na kisha kurejea nyumbani. Siku ile nzima alikuwa na mawazo juu ya swala la kwenda Mafia kutafuta utajiri. Alipofika nyumbani hakutaka kuzungumza sana na mkewe zaidi ya salamu tu, na hata chakula cha usiku pia kilipokuwa tayari akala na kisha kujilaza kitandani akiwa bado na mawazo lukuki. Kambangwa alikuwa bado na mawazo sana, alifikiria sana na kuna muda alikuwa anahitaji akae peke yake. Mara kibao alikuwa akimropokea binti yake aliyekuwa akipiga kelele za kucheza na mama yake. Alikuwa anamropokea tu binti yake. Hebu acha kelele wewe, nitakuchapa mimi. Nilifoka kwa ukali sana Kambangwa. Alikuwa anamfukia hadi mwanae Kambangwa. Tulia mwanangu, babako amechoka, anahitaji kupumzika. Mkewe alizungumza akimpakata mwanae aliyekuwa anaanza kulia. Mume wangu, mume wangu, mkewe akamuita Kambangwa. Kambangwa akamgeuzia mkewe uso uliojikunja kwa hasira. Mama yule hakuongeza neno baada ya kugundua mumewe hayupo kwenye mudi nzuri. Alitulia kuepusha shetani usiku ule. Aliweza kutulia tu, hakuendelea kuzungumza. Muda wa kulala ulipofika, mama yule akajongea kitandani na binti yake kisha kulala. Hadi muda ule akipitiwa na usingizi, bado Kambangwa alikuwa anaendelea kuwaza. Alilala chali huku mikono akiwa kaikunja kifuani mithili aliyekuwa amefunga swala. Macho yalikuwa wazi akiangalia paa la chumba kile kisichokuwa na ceiling board mithili ya mtu aliyekuwa akihesabu kenchi za paa ile ama kuchunguza mahali palipokuwa pamekosewa na fundi wakati wa matengenezo. Alikuwa anawaza tu Kambangwa. Alikuwa anawaza. Alikuwa anawaza tu Kambangwa usiku ule. Nitaenda. Nitaenda. Lakini ngoja nisubiri mke wangu ajifungue kwanza. Wazo lile likapita katika kichwa chake na hapo ndipo usingizi alianza kuusikia mara baada ya macho yake kuwasha. Akageuza shingo kumtazama mkewe aliyekuwa tayari ameshalala. Akazima taa ya kibatari iliyokuwa ikiruhusu mwanga katika chumba kile kwa kuipuliza kupitia kinywa chake na kisha ikazimika.
Punde si punde giza likatawala. Akavuta shuka na kisha kujifunika kuruhusu usingizi umtawale na kutaka kabisa kujua ni saa ngapi, lakini alihisi kwamba saa 6 ilikuwa haijafika kwa kuwa bado alikuwa akisikia mziki kwenye baa iliyokuwa karibu na mtaa ule ambao huwa inafungwa saa 6. Aligundua kwamba hata saa 6 ilikuwa bado haijafika na haikuchukua muda usingizi ukamvaa na kuhamishiwa dunia nyingine. Ilikuwa ni dunia ya ndoto. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 33 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 34 ndani ya Nyumba ya Wafu.